A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-barrati al-muttaqin. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponitazama ulimwenguni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukaendelea na mfululizo wetu wa vikao vya kueleza kuhusu dhalalat, upotevu wa huyu bwana Ibn Taymiyyah, ambao kwamba jamaa wanamuita ni Sheikhul Islam, kwa kwamba sisi tutamuita ni Sheikhul Dhalal, ni shekhe upotevu. Kana dhalan mudhillan. Ibn Taymiyyah alikuwa ni mpotevu aliopotea, na alikuwa yuwapoteza watu, alikuwa yuwadanganya watu, alikuwa yueleza mambo ya kikuhani wama ila dhalika, na tumethibitisha hayo katika vikao vilivyopita, na mpaka sasa hakuna yoyote katika wafuasi wake aliosema kwamba si kweli. Maana yake hii yaonyesha kwamba haya maneno amesema kweli, na huyu bwana alikuwa ni mpotevu. Lakini Ibn Taymiyyah hakuishia tu kudai mambo ya ghaib, kwamba ajua mambo ya ghaib, ajua kesho kutafanyika nini. Hakuishia hapo tu. Na Ibn Taymiyyah hakuishia tu kudai kwamba ajua iliyoko katika Lauhul Mahfudh. Ibn Taymiyyah amevuka mipaka mpaka amemsingizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio kwamba bwana huyu alikuwa ni muongo kiasi gani. Anasema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra, mujalladi wa 3 ukurasa wa 487, waqad thabata, na hakika imethubutu, binaqli almutawatiri, kwa nukuu ambayo kwamba ni mutawatir. Ukisikia hadithi mutawatir ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na watu wingi katika tabakati zao zote, watu wingi ambao kwamba huwa kikawaida ni muhali kukusanyika watu kama hao katika uongo. Yaani kwa mfano mtu aipokea hadithi hiyo yuko hapa Dar es Salaam mathalan, hapa Kariakoo, mwingine labda yuko Mbagala, mwingine yupo Kigamboni, mwingine anatoka Tanga, mwingine anatoka wapi. Yaani watu wengi, kila mmoja amepokea hadithi hiyo. Manake huwa kikawaida ni uongo. Yaani haiwezekani kwamba watu wakusanyike kutoka yule ampokea kule, yule ampokea kule, yaani kwamba walikusanyika wazue hadithini, huwa ni mustahil. Alhasil, iliyopokelewa na jamuun kabirun, mkusanyiko mkubwa ambao kwamba ni muhali kukusanyika katika urongo, na ziko taarifati za ulamai tofauti tofauti kuhusiana na hadithi mutawatir. Ingelikuwa ni katika darsa ya mustalah tungeeleza, lakini hiyo ni kiufupi tu. Kwa hiyo asema kwamba imethubutu kwa nukuu ambayo kwamba ni mutawatir. Sio hivyo tu, asahihi, nukuu sahihi, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annahu qala, kwamba Mtume amesema, khairu hadhihi lummati, mbora wa umma huu, baada nabiyiha, baada ya mtume wake, Abu Bakrin thumma Umar, ni Abu Bakar kisha Umar. Allahu akbar. Kisha si hapo tu, akaendelea kusema Ibn Taymiyyah, ruwiya dhalika anhu, limepokelewa hilo kutoka kwa Mtume, min 80 wajha, kutoka katika njia 80. Yani kuna turuq ambazo kwamba zenye kufika 80, yani kuna njia za mapokezi 80 kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Ibn Taymiyyah alivyokuwa fundi wa uongo. Intahat alkadhbatu sahihatu almutawatira, masha Allah, uongo ambao kwamba ni sahihi mutawatir umemalizika hapo. Twasema hivi, hadithi hii haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sanadi yoyote. Hadithi hii ni maudhuun makdhubun ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awwalu man wada'ahu Ibn Taymiyyah wa akhiruhum huwa Ibn Taymiyyah faqat, lam yaqul ahadun bihadha alhadith. Hadithi hii Mtume hajaisema, aloizua ni Ibn Taymiyyah akamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna mtu yoyote aloizua hadithi hii kabla Ibn Taymiyyah wala baada yake. Kwa hivyo hii ni katika ngano za Ibn Taymiyyah. Wallahi hadithi hii ni ngano. Asema tena, angalia alivyokuwa hana haya, angalia alivyokuwa hajiri. Yaani je, hadithi amelizua hadithi la urongo, kisha asema amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha si hivyo tu, asema tena imepokelewa kwa nukuu ambayo kwamba ni sahihi, ambayo kwamba ni mutawatir.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ibn Taymiyyah humwogopi Mwenyezi Mungu, humwogopi kumsingizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusema hadithi hii si ya ukweli, kisha aseme ipokelewa katika njia 80. Sasa twatoa challenge, tahaddi hii kwa mawahabi, wallahi biri kama mwaweza nileteeni njia 10 tu. Ibn Taymiyyah amesema hadithi hii imepokelewa katika njia 80. Wallahi nawapa challenge mawahabi wa hapa Tanzania na ulimwenguni mzima, nileteni njia 10 tu, turuq 10 peke yake, sio hizi 80 ambazo kwamba alizozisema Ibn Taymiyyah, 10 peke yake. Wallahi kila njia nitainunua kwa milioni 1. Kila njia, kila mapokezi, yani hii 10, wallahi kila moja nitainunua kwa milioni 10. Nileteni hii, nawapa zaidi ya miaka 10. Nileteni wallahi njia hizi ambazo kwamba alizozileta Ibn Taymiyyah kwamba ni 80. Kama mwaweza kuzileta 80 zote, ahlan wa sahlan. Kama hamwezi, nileteni 10 tu. Njoeni mje mtetee Ibn Taymiyyah. Wallahi huyu bwana alikuwa ni mwongo sana. Nionyeshe namna gani ambapo kwamba alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyokuwa ana hofu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema katika Al-Qur'an Al-Karim, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun, hakika wanazoa urongo wala ambao kwamba hawaziamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao ndio warongo. Nahl 105 Mwenyezi Mungu asema hivyo kwamba wanaozoa uongo ni wale ambao kwamba la yu'minuna biayati llah. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yosema katika hadithi sahihi kabisa, man kadhaba alayya mutaammidan, mwenye kunizulia urongo kwa makusudi, falyatabawa maq'adahu minan nari, basi huyo kashajiandalia makazi yake motoni. Huyo tayari kashasema mimi ni mtu motoni, mtu ambaye kwamba atamzulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ulamai wote wa Uislamu wameafikiana juu ya uovu wa kumsingizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali baadhi ya ulamai wamesema mwenye kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam urongo huyo ni kafiri kabisa. Tuka vizuri sana. Hivyo nataka mje mletee turuq, njia za mapokezi za hadithi ambayo kwamba Ibn Taymiyyah amesema imepokelewa katika njia 80. Huyu ilikuwa ni mrongo kweli kweli. Kazi yake ilikuwa ni kuzua hadithi sahihi, kuzua hadithi batil maudhu, kisha na kukadhibisha hadithi sahihi, kama mtakavyokuja kuona katika vikao vilivyokuja vitakavyokuja insha Allahu taala. Na hadithi hizi batil zipo katika vitabu vyao vya hadithi vya tauhidi kabisa, si vitabu vya kawaida, vitabu vya hadithi ambavyo kwamba wavitegemea wao katika tauhidi. Yako mahadithi haya ambayo kwamba ni ya nini? Ya urongo. Idhan, kama kweli nyinyi ni wa kweli, njoeni mje mtuthibitishie haya maneno kwamba kweli ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ila tosema maneno haya ni Ibn Taymiyyah ambayo kwamba amezua kumsingizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.